Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Wananchi wa mkoa wa Morogoro wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa huo ili kupata elimu ya sheria katika kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria inayoadhimishwa kila mwaka Februari 6 hapa nchini. Akizungumza na MCL Digital, hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Morogoro Elizabeth Nyembele amesema kuwa ni muhimu kwa wananchi kujitokeza viwanja vya mahakama ili kupata elimu ya sheria.
Nakala zote za mwenendo wa shauri zinatolewa bure, lakini pia usajili wa rufaa za jinai zote ni bure, hazilipiwi. Kesi zinazolipiwa ni zile za madai kati ya mtu na mtu. Kwa hivyo kuna watumishi ambao sio waaminifu, wamekuwa wakiwatoza hela wananchi. Sasa mwananchi hajui. Tunataka mwananchi wa kawaida anatakiwa aipate dhamana kulingana na lile kosa pengine ambalo amelitenda, au pengine kwenye hatua za kuhojiwa kosa limetendeka, ana haki zake za msingi pale kwenye kuhojiwa. Ajue mwananchi kwamba ninapohojiwa nina haki ya kuweza kumuita ndugu yangu akasikiliza kile kinachohojiwa kimeandikwa ni cha kweli. Tuna TAKUKURU kuepuka vitendo vya rushwa mahakamani, tumeshirikisha TAKUKURU ili wawaelimishe wananchi zaidi.
Afisa uangalizi majaribio ustawi wa jamii mkoa wa Morogoro, Upendo Dakta, ameeleza faida anaweza kupata mwananchi baada ya kufungwa na kumaliza kifungo gerezani.
Kwamba sisi tunasimamia adhabu mbadala ili kupunguza msongamano gerezani. Kwa hiyo mwananchi akija hapa atapata elimu, atampelekea hakimu, hakimu akiridhia yule mtu hataingia gerezani. Atafanya kazi za kijamii chini ya uangalizi wa afisa huduma kwa jamii. Na ikatokea iwapo yule mtu amefungwa, ameenda gerezani, lakini ni kifungo kisichopungua miaka 3, sheria ambayo itakuwa inamgaidi akiwa huko nje, basi atatumikia kifungo kile kile. Kama alifungwa miaka 3, basi ni miaka 3 ndio atakayoitumikia nje. Kama alifungwa miwili, hivyo hivyo atatumikia adhabu yake mpaka atakapomaliza. Ni wengi tu walionufaika, lakini mpaka sasa hivi ambao tunao wanaendelea kwenye adhabu, tunao wafungwa 84.
Mkazi wa manispaa ya Morogoro Mwanaidi Ngurungu amesema kuwa kuna faida kwa mwananchi kutambua vifungu vichache vya sheria ili kuweza kumsaidia kutopoteza haki pindi anaposhikiliwa na vyombo vya dola kwa tuhuma yoyote.
Inaadhimishwa hii kwa kila mwaka. Kwa hiyo kama inaadhimishwa kwa kila mwaka, ni vizuri wale ambao tuna matatizo, labda kama askari naona amekubambikizia kesi au mtu yoyote mmoja ameshtaki vitu vya uongo, ni vizuri ukaja hapa ukafahamishwa, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo sheria kwa wiki hii kila mtu ambaye ana tatizo lake anaweza kuja hapa akapata ufahamu zaidi ya vile anavyoelewa kuhusu sheria. Kwa hiyo ningewasihi kina mama wengi, sisi tunakuwa na matatizo ya kisheria, aidha watoto au baba hapatikani nini nani. Kwa hiyo ukija hapa unaweza ukapata ufumbuzi kwenye swala lako la sheria.
Ofisi ya Hakimu Mkazi Morogoro imeandaa wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi ikiwemo ofisi ya TAKUKURU, Jeshi la Polisi, ustawi wa jamii, huku lengo likiwa wananchi kutambua masuala ya sheria.